Sasa mchana wa leo nataka nizungumzie siku ya kufanikiwa. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Maisha ya wanadamu yamegawanyika katika siku tofauti tofauti. Maisha kila mmoja, maisha yako binafsi, maisha ya familia, maisha ya kikabila, maisha ya ukoo wenu yamegawanyika katika sehemu mbili kubwa. Ya kwanza ni siku ya kufanikiwa. Hebu tuseme wote, siku ya kufanikiwa. Ya pili ni siku ya mabaya. Hebu tuseme wote, siku ya mabaya.
Siku ya mabaya.
Sasa Biblia ina jinsi ambavyo inasema. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Twende pale.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Siku ya kufanikiwa ufurahi,
Siku ya kufanikiwa ufurahi,
na siku ya mabaya ufikiri.
na siku ya mabaya ufikiri. Mstari haujaisha Elisha.
Mungu
Unasoma nusu mstari.
Nitarudia. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri.
Aha. Ndiyo.
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili.
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili. Ni nani ambaye ameifanya?
Ni Mungu.
Ni nani ambaye ameifanya?
Mungu.
Ni nani ambaye ameifanya?
Mungu.
Sauti haitoshi. Ni nani ambaye ameifanya?
Mungu.
Okay, Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ni fundi. Mungu ni fundi wa ajabu sana. Wakati mwingine najaribu kufikiri binafsi, hivi ingelikuwaje kama Mungu angetuwekea utaratibu kwamba tunapoishi basi wewe ukiishi ujue kwamba maisha yangu yatapitia hapa, yatapitia pale, alafu mwaka fulani ndio mwaka ambao nitapata pesa, mwaka fulani ndio mwaka ambao nitajenga, mwaka fulani ndio mwaka ambao nitanunua nyumba, mwaka fulani ndio mwaka. Ingekuwaje? Au ingekuwaje mtu angekuwa anakaa akijua kwamba mimi ninakufa mwaka 2020 na 50. 2050 ndio nitakufa. Hii ni 2025. Unajua nitakufa mwaka 2050. Ingelikuwaje maisha? Na ingelikuwaje maisha wakati ukijua kwamba leo hii ndio labda ingekuwa siku yangu ya kufa? Ingelikuwaje? Najaribu kufikiri ingelikuwaje kama kesho unajua kabisa saa 4 asubuhi ndio ambayo nitaondoka. Ingelikuwaje? Lakini angalia, Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Hebu sema siku ya kufanikiwa ni furahi. Sema siku ya kufanikiwa ni furahi. Anasema na siku ya mabaya ufikiri. Hebu sema siku ya mabaya ni fikiri. Hii sauti ni watu ambao yani hata pale nje isikiki. Hebu sema siku ya mabaya ni fikiri. Unajua anachozungumzia siku ya mabaya haimaanishi kwamba wewe ndio unapata mabaya tu. Na ndio maana unaweza kuogopa kusema au chochote kile. Lakini mabaya yanaweza katokea wakati umefiwa na mjomba wako, si wewe, mabaya hayo. Wakati shangazi amepata ajali, wakati kuna mtu wa karibu kwako alikuwa anakulipia ada kafukuzwa kazi, ni siku za mabaya. Wakati unaona zile ni siku ambazo ni za mabaya, zaweza zisikuguse moja kwa moja, lakini ni siku ya mabaya. Biblia inasema unapofanikiwa lazima uwe mwangalifu sana. Hizi ni kanuni za kibiblia. Ametoa njia mbili tu. Kwanza, unapofanikiwa anasema ufurahi, moyo wako acha ufurahi, kula na kunywa, furahi mbele za Bwana, cheka mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana, msifu Mungu wako, mwabudu yeye, fanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema siku ya kufanikiwa Ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Bwana asifiwe sana. Wakati unapambana na changamoto, wakati unapambana na mambo mabaya, wakati unapambana, anasema ufikiri. Nimekwambia si lazima uwe wewe umepata baya. Unaweza ukawa wewe hujapata baya, lakini shangazi yako, lakini mjomba wako, lakini mama yako mdogo, lakini mama yako wa kambo, lakini baba yenu mliachiwa katika familia, anapopita inakuwa ni siku, anasema ufikiri, uwaze kwa nini haya yanatokea. Vitu havitokei kwa bahati mbaya. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada ya hayo. Siku ya kufanikiwa utauona uzuri, utayaona mema, utaona mafanikio, utaona amani ya moyo, utaona furaha, utajisikia vizuri. Ni siku ya kufanikiwa. Lakini siku ya mabaya, huzuni itatawala, moyo mzito utatawala, hali ya shida itatawala, utashindwa kufanya kazi, utashindwa kwenda katika hali ya kawaida. Anasema ikitokea ufikiri, yanapotokea mabaya kwenye ndoa ufikiri, yanapotokea mabaya kwenye maeneo ya kazi ufikiri, yanapotokea mabaya kwenye maeneo ya familia au chochote ufikiri, yanapotokea mabaya kwa marafiki zako wa karibu ufikiri. Biblia inasema ufikiri. Unajua, ngoja nikwambie, watu huwa wanafikiri vizuri wakiwa kwenye changamoto. Nisikilize nikwambie. Unajua watu wakiwa kwenye amani, furaha, uwezo wa kufikiri ni mdogo. Mdogo sana. Kwa sababu unawaza tu kama sasa uko hapa, unajua saa 7 ikifika, mfukoni kuko vizuri, nitaenda kula chakula. Huna mawazo mengi zaidi ya hayo. Hufikiri zaidi. Unajua tukifika saa 7 nitaenda kula chakula, basi. Sikukuu inakuja mwezi wa 12, nitanunua nguo mpya, haya. Yaani kirahisi tu. Lakini mtu ambaye anapita kwenye changamoto, mtu ambaye wana uwezo wa kufikiri sana. Wana uwezo wa kuwaza sana. Wana uwezo. Hivi unafikiri sasa hivi ni kwa nini watu wanaweza wakanunua magari mazuri, wakajenga nyumba nzuri, hata ramani unashangaa wanazipata wapi, wanafanya vitu vizuri au chochote kile? Kwa nini? Kwa sababu kuna wengi, kuna maisha ambayo wamepita kwanza wakafikiri, akajua mimi nikija pata hela, mimi nikija anza kujenga, mimi nikiwa na nyumba yangu mwenyewe nitajenga hivi, nitajenga hivi, nitajenga hivi, nitajenga. Alifikiri kabla. Unaona, anasema siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Unafahamu, Mungu anapenda watu wake wawe na furaha. Anapenda pia wewe uwe na furaha. Na ndio maana anapotoa tunda la Roho, Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, amani, furaha. Unaona, furaha ni sehemu ya tunda la Roho. Kwa hiyo Mungu anapotoa, anapenda watu wake wawe na furaha. Hataki uwe na huzuni, hataki uwe na masikitiko, hataki ujute, hataki uwe na hali ambayo ni mbaya. Lakini anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Hivi umeshawahi kuona mtu ambaye siku ya kufanikiwa anachukia, anajisikia vibaya, amefanikiwa, anasikia taabu, anasikia hivi? Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Mafanikio huwa yanaenda sehemu ambazo zimejaa amani, zimejaa furaha, zimejaa upendo. Siku ya kufanikiwa anasema furahi. Lakini Mungu wetu pia huwa anapenda sana watu waweze kufikiri. Watu wengi wana shida katika kufikiri. Changamoto ya watu wengi iko kwenye kufikiri. Watu wengi hawafikiri vyema, hawafikiri vizuri katika yale ambayo wanafanya, hawafikiri. Watu wengi wana shida katika kufikiri, na Mungu anataka waweze kufikiri vyema. Hili ni jambo ambalo ni la pili na ambalo ni muhimu sana. Watu wanafikiri vizuri wa zaidi wanapokabiliwa na changamoto. Anavyofikiri mwenye changamoto ni tofauti na anavyofikiri mtu ambaye hana changamoto, ni tofauti kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo nataka pia nikwambie, Mungu huwa hapendi sana au niseme huwa anapenda sana kuwanyenyekeza watu. Unaona, anapenda sana watu wake Kuwanyenyekeza katika maeneo tofauti tofauti. Sasa anawanyenyekeza vipi? Wakati unapita kwenye furaha, wakati unapita katika mambo ambayo yanaonekana ni changamoto, yanaonekana ni mabaya, lengo lake ni ili akunyenyekeze. Nimepanga kukuambia hadithi ya mtu mmoja. Ni tukio la mtu mmoja, ni tukio la ajabu la mtu mmoja, lakini hili tukio lilihusisha maelfu ya watu, mamia ya watu walikuwa wanahusika katika lile jambo, lakini ni jambo ambalo lilikuwa linamhusu tu mtu mmoja. Yohana sura ya 9, twende pale. Yohana sura ya 9.
Yohana sura 9.
Hili tukio ni tukio ambalo kuna mtu ambaye hapa alihusika na jambo fulani, na alipohusika na jambo fulani, hilo jambo likahusisha watu wengi, na nina sababu ya kukupa hilo kwa sababu linahusisha mambo yote ya matatu. Linahusisha furaha, linahusisha kufikiri, linahusisha pia unyenyekevu ambao Mungu anataka kwa watu wake. Angalia Yohana sura 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Twende pale.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa.
Ndiyo, huyu ni Yesu Kristo. Alipokuwa anapita mahali fulani akamwona mtu fulani. Huyo mtu mchukulie kama mtu wa kwanza katika habari ambayo nakupa na ambayo imehusisha watu wengi. Na huyo mtu alikuwa kipofu. Biblia inasema alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Na tunajua upofu ni kama kitu kibaya. Alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, yani toka alipozaliwa. Ni ajabu sana huyu mama alizaa mtoto wa ajabu, kwa sababu alipozaa huyu mtoto, wakati watoto wanalia, wamezaliwa, anafutwa, anaogeshwa au chochote, mtoto huyu alikuwa kipofu, na wakamwona kwenye utoto kwamba ni kipofu. Wakafikiri labda kwa kukaa kwake hospitali kidogo macho yatafunguka, labda amechelewa tu kufunguka, lakini hapana, hayakufunguka. Yeye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Ehe.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake?
Rabi, ni yupi ambaye ametenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Angalia kundi lingine linaletwa. Makundi yanayoletwa hapa, nataka nikuonyeshe hii, kwa sababu kuna watu katika jamii ambao tunawaacha. Kuna watu katika jamii ambao hatushughuliki nao. Kuna watu katika jamii ambao hatuwashuhudii Injili, lakini wao, mtu mmoja tu anaweza akaokolewa akagusa kijiji kizima. Mtu mmoja tu anaweza akaokolewa akaufanya ukoo mzima kumjua Bwana. Mtu mmoja. Huyu mtu, angalia kwenye hili tukio, watu ambao wanahusishwa. Mwalimu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake. Ni kundi la kwanza, wanapita mahali wanamwona mtu kipofu. Ni kundi lingine, na hawa wanafunzi wanauliza swali. Swali lao linahusu kundi lingine, kwamba nani katenda dhambi hata huyu azaliwe kipofu? Maana tunajua wanapozaliwa kipofu, tunajua yanapotokea mabaya, tunajua zinapotokea hali fulani, kuna mtu ambaye amehusika. Sasa huyu mtu ni kipofu, nani kasababisha azaliwe kipofu? Je, ni wazazi wake? Linaletwa kundi lingine la baba na mama waliomzaa. Wanachotafuta wanafunzi ni sababu ya ubaya ule, sababu ya lile tukio ambalo limetokea, ule ubaya ambao nakwambia, sababu ya ubaya huu, ubaya umetokeaje? Upofu umekujaje? Je, nani katenda dhambi? Wazazi wake au mtu huyu? Ni nani? Angalia pale. Ehe,
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
ndiyo, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Unaweza ukakaa tu ukawa unasoma unakaa. Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Anasema bali kazi ya Mungu idhihirishwe. Kanisa, nisikilizeni. Kuna matukio ambayo yametokea kwenye jamii, kuna matukio yanatokea kwenye familia yako, kuna matukio yanatokea kwenye ukoo wenu, kuna matukio yanatokea kwenye jamii. Yanatokea si kwa sababu kuna mtu ametenda dhambi, si kwa sababu kuna mtu amekosea. Na ndio maana kwenye maisha yetu tusilaumu sana watu. Maisha si kitu cha kulaumu watu.
Usiseme, oh, baba angenisomesha nisingekuwa hivi, mama yangu hakunisomesha sijui nini, mjomba wetu alitukataa tulipofiwa na wazazi. Usipende kulaumu watu. Kwa nini? Kwa sababu nilishawahi kuambia tena, hujui walichopitia mpaka wakusomesha. Hujui walichopitia. Wewe cha kumshukuru Mungu ni kwamba uko hai. Kuna watoto walizaliwa wakatupwa kwenye mashimo ya takataka. Kuna watoto walizaliwa wakauawa. Wewe unachotakiwa kumshukuru Mungu ni kwamba hao wazazi hawakukutupa, hao wazazi hawakukuua ulipokuwa mtoto. Hilo mshukuru Mungu kwanza. Usilaumu mtu. Hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu bado unaishi, kwa sababu bado uko hai. Haimaanishi hatima yako imekwisha. Haimaanishi kwamba utaishi maisha tu mabaya. Haimaanishi kwamba utaishi maisha tu ya kushindwa. Kwa sababu bado uko hai, unaweza kutokea mahali. Kwa sababu bado uko hai, unaweza kwenda mahali na kupata upenyo. Haijalishi baba hakupata, haijalishi mama hakupata, haijalishi mjomba hakuwasaidia, haijalishi nani, haijalishi wewe, kwa sababu uko hai na kwa sababu umemwamini Mungu aliye hai, waweza kutokea hata kama bado hujasoma, waweza kutokea hata kama hujaenda chuo kikuu, waweza kutokea hata kama nani ametenda dhambi, hata uwe kazaliwa kipofu. Nani ametenda dhambi hata hawa wakawa masikini? Nani ametenda dhambi akasababisha hawa hawajasoma? Nani ametenda dhambi akasababisha hawa hawajapata mtoto? Nani ametenda dhambi mpaka ndoa hii ikavunjika? Nani ametenda dhambi mpaka huduma hii ikavunjika? Hakuna mtu wa kulaumu. Linapotokea tatizo, mtu wa kujilaumu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kwamba mimi sikusimama kwenye nafasi yangu. Pengine ulitakiwa kuomba, pengine inapotokea mabaya anasema ufikiri. Linapotokea mabaya ufikiri ni wewe. Yesu anasema jamani, sikilizeni niwafundishe. Huyu baba ni kweli ni kipofu na ni mtu mzima, lakini yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini haya yametokea ili kazi za Mungu zidhihirishwe, ili kazi za Mungu zifanyike. Yale maeneo ya Mawela, yale maeneo ya sokoni, yale maeneo ya Mweka, kule KCMC mnakoishi, kuna watu wanapita kwenye changamoto, kuna watu ni walevi kupita kiasi, kuna watu wanapiga watoto wao, kuna watu wanavunja ndoa zao. Kwa nini yanatokea yale? Yanatokea ili kazi za Mungu zidhihirishwe, yanatokea ili kazi za Mungu zifanyike. Na zitafanyikaje? Kwa sababu wewe upo na unaishi pale. Nilikwambia wakati uliopita, wakati ule nikizungumzia upatanisho, wewe upo kwa ajili ya kazi ya Mungu katika lile eneo. Hebu sema katika jina la Yesu, mimi nipo pale nilipo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nipo pale nilipo Kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mimi nipo pale nilipo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mimi nipo pale nilipo Kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kuna siri ambazo watu wengi hawazifahamu. Unafikiri umeajiriwa pale kwenye ile kazi kwa bahati mbaya. Unafikiri umepata kile ambacho umepata kwa bahati mbaya. Unafikiri unaishi pale unapoishi kwa bahati mbaya. Unafikiri umezaliwa Kilimanjaro kwa bahati mbaya. Unafikiri kwa nini nisingezaliwa Dar es Salaam? Kwa nini nisingezaliwa Zanzibar? Kwa nini nisingezaliwa Dubai? Kwa nini sikuzaliwa Marekani? Au unafikiri pale ulipo uko kwa bahati mbaya? Wewe upo pale ulipo na unafanya kile unachofanya kwa sababu ya kazi ya Mungu idhihirishwe. Haleluya! Kwa hiyo hili jambo linaleta kufikiri. Mstari wa 4 sasa. Ka. Nimesema ka.
Mstari wa 4 anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Ndugu zangu, imetupasa. Yesu anasema hivyo, imetupasa. Hapa alikuwepo Yesu Kristo, hasemi imenipasa peke yangu. Anamwambia na wale mitume na wanafunzi wengine kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Leo unaweza kwenda huku, unaweza kukimbia kule, unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hivi, kwa sababu bado ni mchana, kwa sababu bado una nguvu.
Kwa sababu wewe bado ni kijana, kwa sababu bado usiku waja. Usiku ni upi? Ni ule ambapo tunaenda kadri tunavyoendelea, nguvu zinapungua, nguvu zinachoka, na utafika wakati ambapo wewe ni mzee na mkongojo pale. Huwezi kukimbia kimbia tena, huwezi kufanya kazi ya Mungu tena kwa bidii. Na ndio maana tunapokuwa na nafasi kadri inavyowezekana, na tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu usiku waja. Kuna nyakati zinakuja utatamani kufanya kile unachoambiwa leo ufanye, ufanye. Utatamani kufanya usiweze kufanya. Wakati huo utatamani kushuhudia usiweze. Utatamani kumsifu Mungu usiweze. Utatamani kumwabudu usiweze. Utatamani. Kwenye Biblia kuna mzee mmoja anaitwa Yohana. Huyu Yohana aliandika hii Injili na aliandika nyaraka zile. Kuna wakati ambapo alikuwa mzee kabisa, akawa hawezi hata kuchunga tena inavyotakiwa. Yeye alikuwa tu anakuja na mkongojo wake kanisani, wamemwekea tu kiti pale cha mzee, anaketi tu pale, anasikiliza tu ibada, sifa, kuabudu kunavyokwenda na mambo mengine yanavyokwenda. Wakimwambia tu mzee utusalimie kidogo, karibu, ananyanyuka tu pale, akisimama tu hivi anasema, wanangu mpendane, mpendane, pendo latoka kwa Mungu. Akimaliza anaketi. Hakuwa na mambo mengi. Na ndio maana ukiangalia nyaraka zote zile jinsi zilivyoandikwa ni upendo, upendo kutoka kwa Mungu, asiyempenda mtu, asiyempenda rafiki, asiye anayemchukia. Yani unaona, kwa sababu kuna nyakati zinakuja. Ndio maana hatuna budi kufanya kazi. Unajua, tunapozungumzia kanisa hili na zaidi ya miaka 20, katika hali ya kawaida ni jambo jema la kufurahia. Lakini katika hali ambayo ni ya miaka ambayo tumekuwepo hapa, ilitakiwa hapa pawe na mafuriko ya watu, ilitakiwa tuwe na ibada 4 5, hata eneo halitutoshi, tuwe tunatafuta eneo mahali pengine tutakaposali huko, na tuwe na matawi ya kutosha ambayo tumefungua, kwa sababu ni muda. Unaona, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku aje asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Angalia, hili ni tukio linahusisha watu, nakwambia ni watu wanahusishwa. Hasa hii habari ni habari ambayo imetajwa kwenye sura nzima. Lakini huyu mtu walipoendelea naye, utaandika pale, nimekwambia mpaka mstari wa 12. Sasa Yesu alipomwona wakati wakiwa wanafunzi, akatengeneza matope, akaweka maji, akatengeneza matope kama kitu cha ishara tu. Akachukua yale matope akaweka kwenye macho ya yule mtu ambaye ni kipofu. Alipomaliza akamwambia, nenda ukanawe, na ukishaenda kunawa katika birika kule, tuone matokeo yatakuwaje. Yule mtu akaondoka akaenda akanawa, na alipokwenda kunawa, Biblia inasema kwamba akaanza kuona tena. Na alipoona, kwenye mstari wa 8 anasema hivi, basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa mwombaji. Kuna kundi lingine la watu linatajwa. Biblia inawataja jirani zake, watu ambao ni majirani, watu ambao wanaishi nao pamoja, watu ambao anafanya nao kazi, watu ambao anasema basi jirani zake walipomwona na wale watu waliowahi kumwona zamani. Ni kundi lingine linaletwa katika habari ya mtu mmoja. Kuna watu ambao tunawaacha kule nyumbani, kuna watu ambao hatujawashuhudia, kuna watu ambao hatujawaambia kweli ya Injili, kuna watu ambao hatujawapeleka kwa Yesu Kristo, lakini ni watu wa kipekee, ni dhahabu kwa Yesu Kristo. Angalia kundi lingine, majirani sasa wameinuka, wanaongea habari zake, na watu waliomwona zamani wakawa wanabishana, wanasema huyu ni mtu ambaye alikuwa anaomba na mambo mengine. Wengine wanasema ni kweli ni huyu, wengine wanasema sio huyu. Wakawa wanabishana. Walipokuwa wanabishana na mambo mengine, wanasema labda amefanana naye, lakini sio yeye. Kwenye mstari wa 10, basi wakamwambia, okay sawa, kwenye mstari wa 9, wengine wakasema ndiye, wengine wakasema si la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ni mtu wa kipekee sana, kasome hii sura. Ni mtu wa ajabu ambaye Biblia ilikutana naye.
Ni mtu wa ajabu ambaye Yesu alikutana naye. Alipokuwa watu wanabishana habari zake, wanasema wengine ndiye, ni yule mtu ambaye alikuwa kipofu, ni yule mtu ambaye alikuwa jambazi, ni yule mtu ambaye alikuwa mwizi, ni yule mtu ambaye alikuwa kahaba, ni yule mtu ambaye alikuwa malaya, ni yule mtu ambaye alikuwa, ni yule mtu ambaye alikuwa, ni yule. Wengine wanasema siye, amefanana naye tu, sio yeye. Unapomwangalia amefanana yeye. Akajitoka akasema, jamani, mimi ndiye huyo mnayesema alikuwa kipofu, mimi ndiye. Huyo mnayesema alikuwa malaya wa mtaa, mimi ndiye. Huyo mnayesema alikuwa mvuta bangi, mimi ndiye. Huyo anayesema alikuwa masikini fukara, hana kitu, mimi ndiye. Yaani anasema kweli yake ni jambo ambalo linamhusisha, analisema mbele za watu. Watu wengi leo wanaogopa kutoa shuhuda za maisha waliopitia, shuhuda za kipekee. Angalia anapoambia majirani wote na watu waliomwona zamani kwamba jamani, mimi ndiye yule mnasema ni kipofu, yule mnasema ni ombaomba, mimi ndiye. Haya maneno anapowaambia yanagusa mioyo yao. Haya maneno anapowaambia yanawashangaza. Haya maneno anapowaambia yanawagusa. Na unajua, angalia walimuulizaje kwenye mstari ambao unapata pale kwenye mstari wa 10, Biblia inasema basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Kama kweli ni wewe, umasikini uliondokaje? Kama kweli ni wewe, uliachaje kuvuta bangi? Kama kweli ni wewe, uliachaje kuvuta sigara? Kama kweli ni wewe, uliachaje umalaya? Kama kweli ni wewe, macho yako yalifumbuliwaje? Kwenye mstari wa 11 Biblia inasema hivi, yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kumwona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Kwa nini? Kwa sababu baada ya tukio kumalizika, Yesu aliondoka na wanafunzi wake waliondoka na mambo mengine. Kwa hiyo ni tukio lingine linapata habari za mtu huyu, mtu mmoja tu. Wakati mwingine ni mtu mmoja tu anahitajika. Wakati mwingine ni jirani yako tu anahitajika. Wakati mwingine ni yule mfanyakazi mnayefanya naye ofisi moja tu anahitajika. Wakati mwingine ni yule yule ambaye unamwona ni kiongozi wa jumuiya za kidini kule, yeye peke yake tu. Yaani mtu mmoja tu, unaona, anayehitajika. Na unajua katika stori hii Biblia inasema kwenye mstari wa 13, wakampeleka kwa Mafarisayo. Hili ni kundi lingine. Wakampeleka kwa viongozi wa dini. Hili ni kundi lingine. Hili kundi linamhusisha mtu, ni yule mtu mmoja tu, mara marafiki, mara majirani, mara sijui wanafunzi wa Yesu, mara Yesu mwenyewe, mara hivi. Sasa wakampeleka kwa Mafarisayo. Ni yule yule mtu mmoja tu. Na unajua alipompeleka ilikuwa ni siku ambayo ni ya Sabato na mambo mengine, na wakaongea mambo mengi na wale Mafarisayo. Mstari wa 15, Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, aliniitia tope juu ya macho, mimi nikanawa na sasa naona. Aliniwekea tu mikono baada ya kuniombea, mimi nikaona. Alinisalisha tu sala ya toba baada ya kuniombea, mimi nikaona. Inategemea na ushuhuda ambao nao. Kwenye mstari wa 16, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato. Lakini pia wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Kuna watu wanasema huyo ni mtu wa Mungu, kuna watu wanasema huyo si mtu wa Mungu. Kukawa na matengano katikati yao, matengano katikati ya watu wasiompenda Mungu, matengano katikati ya maadui. Wala si kitu kibaya, kwa sababu katika matengano kuna kundi ambalo litaunga mkono kile ulicho nacho na kuna kundi ambalo halitaunga mkono. Kwa hiyo yanapotokea matengano, na wakati mwingine hata familia zinapoungana kinyume, ukoo unapoungana kinyume, au jamii inapoungana kinyume, au mtaa unapoungana kinyume juu yako, unaweza kuingiza hiyo, unaweza kuomba matengano juu yao. Matengano yataleta baadhi watakuunga mkono, lakini matengano yataleta wengine ambao hawatakuunga. Hakuna shida yakatokea matengano. Mstari unafuata akamwambia yule kipofu wa 17, Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kwa habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu wa ajabu sana. Mimi ninachojaribu kuonyesha ni nini hapa? Ninachotafuta kuonyesha ni kwamba huduma aliyofanyiwa huyu mtu mmoja inagusa makundi mengi ya watu. Ndio ninachojaribu kuonyesha, inagusa makundi mengi ya watu. Kwa maneno mengine, nataka na ninyi sasa mnapokwenda katika mitaa yenu, usijali kwamba huduma unafanya wapi, usijali unafanya kwa nani, lakini fanya zile huduma kwa moyo. Halafu kuna huduma utafanya itagusa makundi. Hili inagusa makundi. Angalia Mafarisayo wameletwa hapa kwenye tukio hili, na ukiendelea bado lina watu, mtiririko wa watu wengi ambao watajiunga na hili jambo. Hili ni la kipekee kidogo. Kwa hiyo wakamwita mara ya pili, wakasema wewe sasa hebu njoo. Wewe unasemaje juu yako wewe mwenyewe? Unasemaje? Maana sisi tumeshatokea matengano. Wewe unasemaje? Huyu mtu akasema tu wazi kwamba mimi namuona ni nabii. Bwana asifiwe sana. Namuona ni nabii. Na unajua aliposema, unapoendelea mstari wa 18, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona, hata alipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona. Kundi lingine, Wayahudi wote na Mafarisayo na wale watu hawakusadiki, hawakuamini muujiza ambao umetokea si wa kawaida. Hawakusadiki, hawakuamini. Biblia mpaka wakaita kundi lingine. Kundi lipi? Wakawaita wazazi wake. Wakawaita wazazi wake. Kumbuka huku mwanzo wazazi wake walitajwa tu pale, ni nani ametenda dhambi, ni yeye wazazi basi, lakini hawakuhusika mahali pengine. Sasa wakaitwa wazazi. Walipoitwa wazazi, wakaketi na wakuu wa Mafarisayo na wakuu wa viongozi wa dini na wakuu wa Wayahudi, wakaketi pale, wakaanza kuwahoji. Kwa nini? Kwa sababu muujiza aliyopata si wa kawaida. Biblia inasema hawakuamini. Mtu wa Betheli na kuombea upate miujiza isiyo ya kawaida, hata watu wanaposikia wasiamini, upate miujiza isiyo ya kawaida. Ipo miujiza ilitokea katika Biblia, hata kumfufua Lazaro na watu wengine. Watu hawakusadiki, hawakuamini. Wakaita wazazi wake kwamba baba njoo na mama njoo, tunawaita. Walipokuja wale wazee, walipofika pale, Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 19, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake sasa wakawajibu wakasema, tunajua kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui. Yaani unapata miujiza na baraka mpaka wazazi wako wenyewe hawajui umepataje. Hatujui. Anasema wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndio sababu wale wazazi wakasema, wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Walikuwa wamepatana, atakayekiri habari za Yesu atengwe na sinagogi. Na unajua unapofuata mistari ambayo inafuata pale, walimwita tena mara ya pili, wakamwita wakamuuliza. Na walipomwita kwenye mstari wa 24 wakasema, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa huyo mtu ni mwenye dhambi. Huyo Yesu unasema tunajua ni mwenye dhambi. Huyo mchungaji unasema tunajua ni mwenye dhambi. Huyo askofu unasema tunajua ni mwenye dhambi. Kwa hiyo mpe Mungu utukufu. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Najua neno moja, kwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi Haleluya! Ndio maana nikakwambia Biblia imekutana na watu wa ajabu. Huyu hapa mbele ya Mafarisayo, hawa Mafarisayo ukikutana nao ni viongozi wa dini, walikuwa wanavaa mavazi fulani hivi ya kutisha na makofia fulani hivi ya kutisha na mamisalaba fulani hivi ya kutisha na mafimbo fulani hivi ya kutisha. Kwa akikuhoji hivi unatetemeka tu, hata hujajibu. Waza, mpe Mungu tukufu. Sisi tunajua huyo mtu ni mwenye dhambi. Je, wewe unasemaje? Sasa mimi kwamba huyo mtu ana dhambi, mimi kwa kweli sijui. Neno moja tu nalijua, nalikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya! Nalikuwa kipofu, ndio kitu nakijua, nalikuwa kipofu na sasa naona. Mengine mimi sijui jamani. Huyu ni mtu ajabu. Sasa ukaona haya mambo yakoje. Mstari 26 wakamuuliza, basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho kwa jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Nimekwisha kuambia wala hamjasikia. Mbona mnataka kusikia tena? Yaani maana yake nitarudia yale yale niliyowaambia. Ni fursa nzuri sana ya ushuhudiaji. Nitarudia yale yale. Unaona? Basi Biblia inasema kwamba ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Akawauliza, maana mimi ni mwanafunzi wake tayari. Kanifumbua macho Bwana. Ninyi je, nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Ilikuwa ni ajabu sana. Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wake Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokapo, naye amenifumbua macho. Angalia, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Haya maneno yanasemwa na mtu ambaye alikuwa kipofu. Haya maneno yanasemwa na mtu ambaye ana siku mbili kwenye wokovu, ana siku kama tatu, ana wiki kama moja tu. Yanasemwa na mtu anasema, mimi nashangaa sana kwa kweli, ninashangaa kwa sababu yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokapo na mtu amenifungua macho. Sisi tunajua, dini yetu inajua, taratibu zinajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu, bali mtu akiwa anamheshimu Bwana na anafanya mapenzi yake, anamsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nao unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Nataka kuonyesha nini? Ni kwamba ni makundi yalihusishwa na ni ushuhudiaji huyu mtu alifanya. Mtu mmoja tu, lakini alikuwa mtu ambaye wa kipekee sana. Alikuwa mtu ambaye ni wa kipekee. Unajua, tumeitwa ili kufanya kazi na kila mmoja ameitwa ili kufanya kazi. Kuna makundi ya watu unatakiwa kuyagusa na kuna makundi ya watu unatakiwa kuyafikia wewe. Kuna jamii za watu ambao unatakiwa kuwagusa. Sasa lazima upeleke. Angalia huyo mtu katika swala hili, swala la furaha lipo kwa sababu kuna uponyaji, swala la kufikiri lipo. Haya majibu yanatoka na vitu vingine vinatoka kwa sababu kuna changamoto inatokea, Mafarisayo wanamsumbua na vitu kama vile. Lakini swala la unyenyekevu ambao nimesema Mungu amempa unyenyekevu kwa sababu kote anakopita anajibu katika hali ambayo ni ya unyenyekevu, na unaweza ukaendelea mpaka ukamaliza ile sura jinsi ambavyo ipo. Sasa kwa sababu muda unakwenda, ni nini cha kufanya ili uwe na siku za kufanikiwa? Ni nini cha kufanya uwe na siku za furaha katika maisha yako? Ni kitu ambacho cha muhimu. Ya kwanza, mahali popote, wakati wowote unapoianza siku au unapoanza kitu chochote, mwombe Mungu akupe kibali katika kitu hicho. Hebu niseme hivi, unapoanza kitu chochote, rudia tena, unapoanza kitu chochote, mwombe Mungu akupe kibali. Hili ni jambo la kwanza. Kama unataka siku za kufanikiwa, kama unataka siku ambazo utajaa furaha, unapoanza kitu chochote, vitu vingi vinaanza pasipo Bwana.
Na hilo ndio linakuwa ni tatizo. Mara nyingi tunaanza siku, mara nyingi tunaanza wiki, mara nyingi tunaanza mwezi, mara nyingi tunaanza mwaka, mara nyingi tunaweza hata kuanza kazi, unaweza hata kuanza biashara, unaweza hata kuanza uchumba, unaweza hata kuanza ujenzi wa nyumba au chochote. Lakini watu wengi hawaombi kupata kibali. Unapoanza kujenga, omba Mungu akupe kibali cha kuanza mpaka kumaliza. Unapoanza kazi, omba Mungu akupe hiyo kibali katika hiyo kazi, ufanye siku za maisha yako na mambo mengine. Unapoanza uchumba, omba Mungu akupe kibali mpaka ufikishe mwisho. Unapoanza, mara nyingi unapoanza, na ndio maana wakati wa asubuhi ni mzuri sana kwa maombi. Unapoanza siku, omba kibali kwa ajili ya siku hiyo. Hili ni jambo la kwanza litakuletea kufanikiwa na kufanya maisha yako yawe maisha ambayo yana furaha. Lakini kuna jambo la pili, na kwa wanaoandika mnaweza mkaandika andiko hilo. Mwanzo 39:21. Mwanzo 39:21. Unapoanza chochote, unapoanza ujenzi, unapoanza huduma, unapoanza chochote, omba Mungu akupe kibali. Ni kitu ambacho muhimu. Mwanzo 39:21. Unafahamu kibali ni ile hali ya kukubalika. Kibali ni ile hali ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Katika hilo andiko utamwona Yusufu ni kweli alipitia katika changamoto nyingi, lakini Yusufu Mungu alimpa kibali, ndicho kilichomsaidia. Lakini kuna jambo la pili, unapomaliza kitu chochote, unapomaliza jambo lolote, mshukuru Mungu kwa sababu amekuwezesha kumaliza. Unafahamu kuna nguvu za ajabu katika kushukuru. Kushukuru kwa kipekee katika maandiko kunaongeza vilivyopungua, kuna fufua vilivyokufa. Kushukuru ni kwa kipekee sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya Mungu aweze kutaka kutendea zaidi. Kuna wale wakoma 11, 10, wakoma 10 ambao waliponywa na Yesu Kristo. Na unajua 9 walirudi, walikwenda bila kurudi, mmoja alirudi. Ni kweli wote walipokea uponyaji, lakini mmoja aliyerudi alipata kitu cha ziada. Alipokuja kushukuru, kusio uponyaji tu, alipata na wokovu pia. Kuna vitu vya ziada vinatokea katika shukrani. Kwa hiyo unapomaliza siku, unapomaliza juma, unapomaliza mwezi, unapomaliza mwaka, unapomaliza, tumia wakati kumshukuru Mungu. Unapomaliza kazi, mshukuru Mungu. Unapomaliza swala uchumba mpaka ndoa ikafikia, mshukuru Mungu. Unapomaliza, ni jambo la kipekee. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kulifanya, uwe Mkristo ambaye unapenda haki na kuchukia maovu. Katika Waebrania 1:9, haki inaleta amani, haki inaleta furaha, haki inaleta baraka. Waebrania 1:9, uwe mtu ambaye unapenda haki na kuchukia maovu. Siku zetu za maisha ni siku za kipekee. Mungu anatamani tuwe na siku za furaha, lakini unakuwaje na siku za furaha? Unapoanza chochote omba, unapomaliza chochote shukuru. Lakini maisha yako yaweje? Uwe na maisha ya kupenda haki, ni maisha ya kupenda utakatifu, ni maisha ya kupenda vilivyo vya kiungu, ni maisha ya kupenda vilivyo vya kiroho zaidi. Maisha yako kwa jinsi yatakuwa vizuri. Hapa tunapozungumzia uwe mtu ambaye unapenda haki na kuchukia maovu, maana yake hata kwenye maneno yako utajilinda. Biblia inasema apendaye kuona siku njema auzuie ulimi wake, usinene mabaya. Mungu anakusudia maisha yako yawe maisha ambayo ni ya furaha. Anasema siku ya furaha. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Mungu anataka ufurahi, na kwa sababu hiyo anakusudia ufanikiwe kila wakati, ufanikiwe katika kila jambo ambalo unafanya. Kama unanielewa sema amen. Mungu anataka ufanikiwe kwa sababu mafanikio ndiyo atakuletea furaha. Furaha ni moja ya tunda la Roho katika maisha yetu. Na ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu ndoa yako ifanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kazi yako ifanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu biashara yako ifanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe katika kila jambo ambalo unafanya. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Mgeukie jirani mwambie ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Na huyo upande mwingine mgeukie mwambie ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Sasa katika mchana wa leo nataka tuombeane. Nataka tuombeane. Hebu tusimame. Nataka tuombeane.
Ni kweli zinakuwepo siku za mabaya katika maisha, lakini natamani siku hizo zisituhusu. Yanaweza mabaya yakahusisha ndugu, jamii, marafiki huko na watu, lakini zisituhusu, zisituguse moja kwa moja. Lakini kwa sababu hiyo tunahitaji kuwa na siku za kufanikiwa, tunahitaji kuwa na siku za furaha. Ni tunda la Roho. Kwa hiyo nataka umwombee mwenzako kwa kumaanisha awe na siku za kufanikiwa, awe na siku za kufanikiwa. Na tukiwa tunaomba maombi hayo, nitamleta mchungaji kwa ajili ya kumalizia, lakini pia kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu ambaye anahitaji kumpa Yesu Kristo maisha. Hebu kama mkono wako juu kwanza, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo niko mbele zako.
Mchana wa leo Niko mbele zako.
E Bwana, ninahitaji maisha yangu, unipe maisha ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninahitaji maisha yangu, unipe maisha ya kufanikiwa Kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema wazi, siku za kufanikiwa ni furahi.
Neno lako linasema wazi, siku za kufanikiwa ni furahi.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu ya wokovu.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu ya wokovu.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu ya huduma.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu ya huduma.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu kwa jina la Yesu.
Ninatamani kuwa na furaha kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu Kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, unisaidie kufanikiwa, kufanikiwa kimwili na kiroho kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, unisaidie kufanikiwa, kufanikiwa kimwili na kiroho Kwa jina la Yesu.
Mgeukie mtu mmoja umpe mkono, mwe wawili, mshikane mwe wawili. Kama huna mtu utafute mtu mwingine. Mwe wawili, mwe wawili. Shaposete pasika. Mwe wawili. Sasa mwe wawili. Baba Jose bado uko mwenyewe, tafuta mtu. Tafuta mtu, tafuta mtu pale. Mwe wawili. Shataposidibashikala masa. Nataka umwombee mafanikio katika siku zake za kuishi. Haya mambo tunayafanya katika hali ya kawaida tu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinafanyika. Nataka awe na siku za kufanikiwa. Nataka awe na shuhuda za kufanikiwa. Nataka awe na upenyo wa kufanikiwa katika kila jambo ambalo anafanya. Kwa hiyo nitataka umwombee kwa kumaanisha katika mchana wa leo. Usinyamaze. Usinyamaze. Wakati mwingine mikono yangu haiwezi kumfikia kila mmoja na kumgusa kila mmoja, lakini ulipomshika yule, nataka iwe kwa imani pia nimemshika pale. Usinyamaze kabisa, uinue kinywa chako, inue sauti yako, useme naye. Uombe mbele za Bwana, usinyamaze. Mwombe siku za nani hataki kufanikiwa? Nani anataka tu mabaya au siku za mabaya? Hatuhitaji siku hizo, tunahitaji siku za kufanikiwa. Inawezekana kabisa kufanikiwa ukiwa kwenye kazi hiyo hiyo. Inawezekana kabisa kufanikiwa ukiwa kwenye nyumba hiyo hiyo. Inawezekana kabisa kufanikiwa ukiwa kwenye kanisa hili hili. Inawezekana kabisa kufanikiwa ukiwa unafanya biashara hiyo hiyo, ukiwa kwenye shamba hilo hilo. Inawezekana. Shaposetepa yata, twende mbele za Bwana. Omba juu ya mtu huyo sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, omba. Inua sauti yako sasa, mwombe kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kufanikiwa kwenye kazi zake, kufanikiwa kwenye biashara, kufanikiwa kwenye familia. Hebu omba kwa kumaanisha. Nasema tena, omba juu yake. Nasema tena, omba juu yake. Nasema tena, omba juu yake. Nasema tena, omba juu yake, omba juu yake, omba juu yake, omba juu yake. Omba, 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 omba. Raposeta pasika, shanta raboseta, yaposeta pasika, shanta raboseta. Omba kufanikiwa, omba kufanikiwa, omba kufanikiwa. Riposeta pa. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Omba tena, omba tena, omba tena. Biashara zifanikiwe, kazi za mikono yake zifanikiwe Kwa jina la Yesu Kristo. Omba tena, omba juu yake tena, omba tena, omba tena juu yake, omba tena juu yake, omba tena juu yake, omba, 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 omba tena juu yake, omba tena juu yake, omba tena juu yake, omba tena juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Omba tu juu yake, omba tena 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 juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba tena, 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 omba tena. Raposetapa, afanikiwe kwenye kazi zake. Raposetapa, afanikiwe kwenye biashara. Raposetapa, afanikiwe kwenye kila jambo ambalo anatia mikono kulifanya. Raposetapa, ritaposete peseka shantaraboseta yaposeta, afanikiwe. Magonjwa yawe mbali naye, magonjwa yawe mbali naye, kushindwa kuwe mbali naye, hasara ziwe mbali naye, kwa jina la Yesu Kristo. Hasara ziwe mbali naye, hasara ziwe mbali naye, hasara ziwe mbali naye, kwa jina la Yesu Kristo. Hasara ziwe mbali naye, hasara ziwe mbali naye, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wake pia wafanikiwe, mume wake pia afanikiwe, mke wake pia afanikiwe, familia yake pia ifanikiwe, kwa jina la Yesu Kristo. Rataposetepa yotosotoposika shantarabosetapa yaposetapasaka. Inua kinywa, inua kinywa, inua kinywa. Kataa mabaya juu yake, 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 kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Sante Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Bwana wa utukufu, mwenye uweza na nguvu, kupitia jina lako Yesu. Hallelujah. Jesus. Sante Bwana Yesu kwa sababu unaweza. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatosha. Sante Bwana Yesu kwa sababu umetuitikia. Ninakubariki Bwana kwa maana umetusikia. Nasi tunaamini ya kwamba utatenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi, makofi mengi kabisa kabisa.